Kwa hiyo natoa wito kila mwananchi katika halmashauri hii ya Geita popote alipo akumbuke na kuhakikisha kwamba tarehe ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ni siku ambayo wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi katika maeneo na vituo mbalimbali ambavyo vipo ili waweze kujiandikisha. Nichukue fursa hii pia kuwafahamisha wananchi wa halmashauri ya Geita kutofautisha zoezi hili na zoezi lile ambalo walijiandikisha katika daftari kwa ajili ya kupata vitambulisho vya upigaji kura ambavyo vitambulisho vile vitatumika katika uchaguzi wa 2025. Niwaombe sana wananchi wajitokeze kwa kipindi hiki waweze kujiandikisha kwa ajili ya daftari hili la serikali za mitaa kwa ajili ya kupiga kura ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Wakumbuke kwamba kama hutajiandikisha kwenye daftari hili, ina maana utakosa haki yako ya kimsingi ya kuweza kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Viongozi mbalimbali wanaotaka kuchaguliwa na wao watumie fursa hii kuwahamasisha wale ambao wanaotakiwa kuwapigia kura wajitokeze kujiandikisha ili waweze kupata fursa ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Tunaendelea vizuri na uandikishaji wa wapiga kura licha ya kwamba wanakuja kwa uchache sana. Maana toka tumeanza zoezi hadi muda huu tumeandikisha wapiga kura 24 tu. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, wanakuja mmoja mmoja, kila mtu kwa wakati wake. Basi anapofika tunamhudumia kwa muda mfupi na anaondoka anaenda kuendelea na ratiba za kwake.
Nahamasisha sana wanawake wenzangu waje wajiandikishe ili wachague kiongozi wanayempenda, sio kuchaguliwa. Unapochaguliwa utasema wamemchagua huyo wa nini? Anamwambia ulijiandikisha? Hapana. Ningekuwepo mimi kwa sababu hukujiandikisha. Mimi huwa nawapa usia kwamba jamani, jiandikishe, umchague unayempenda ili usimlalamikie mwenzio kwa nini umemchagua yule. Lakini kama ungekuwa umejiandikisha, ungemchagua umpendaye. Kwa hiyo tuko hivyo Watanzania, hasa kijiji cha Nkome, tunapenda sana uchaguzi.
Kwamba serikali za mtaa ndizo serikali zao ambazo ziko zinaishi nao kila siku. Kwa hiyo ni umuhimu zaidi, kuna umuhimu mkubwa na ndiyo dira ya kila kitu. Kwa maana ukipata tatizo utaenda kwenye serikali za mtaa, hutaweza kwenda kwa mbunge. Serikali za mtaa ndio uchaguzi mkubwa ambao unahitaji watu waelewe umuhimu wake, ambao wataleta shida zao, watasikilizwa kwa kiongozi waliomchagua wanaompenda.
Faida ipo kwa sababu usipomchagua kiongozi bora hauwezi ukapata maendeleo, hauwezi ukalalamika hivi labda maendeleo yanakuja kwa sababu ya kuchagua wewe mwenyewe.